Mwakilishi wa wahandisi wa ujenzi wa hospitali hiyo Bwana Zhang Lou alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba wahandisi wa ujenzi huo kwa sasa wanaendelea kukamilisha majengo ya huduma tofauti, kazi itakayofuatiwa na ufungaji wa vifaa ili kukamilisha kazi hiyo kwa wakati uliopangwa.
This one. Yeah, the plan. Just at the last maybe for August, this hospital will be finished.
August.
Yeah, and hand over.
Bwana Zhang amesema hospitali hiyo itakuwa na uwezo wa kulazwa wagonjwa wapatao 180, zikiwemo huduma zote muhimu kama vyumba vitatu vya upasuaji, chumba cha wagonjwa mahututi ICU, pamoja na jengo la msikiti litakalotumiwa na wagonjwa pamoja na familia zao kwa ajili ya ibada.
Yeah. They will get the permission.
Akitoa shukrani zake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema kwamba Jamhuri ya Watu wa China bado inaendelea kuwa mshirika mkubwa wa Zanzibar katika kuunga mkono harakati za maendeleo ya wananchi wa visiwa hivi. Balozi Seif amesema msaada huo mkubwa kwa kugharamia ujenzi wa hospitali ya Abdalla Mzee mkoani kisiwani Pemba uliotolewa na rafiki wa kweli China ni kielelezo kinachothibitisha ushirikiano huo wa muda mrefu uliopo kati ya China na Zanzibar.
You are already here.
Yeah, for 1.5.
But after handing over, you are going to leave.
Try.
Amesema wananchi wa Zanzibar wanaendelea kufaidika na huduma za afya zinazotolewa na China kupitia timu ya madaktari wake wanaobadilishana na kutoa huduma za afya katika kipindi cha miaka miwili, mfumo ambao umeanza kutekelezwa kwa takriban miaka 50 sasa. Ujenzi wa hospitali ya Abdalla Mzee mkoani, ambao ni msaada unaogharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China, umekuja kufuatia ziara za mara kwa mara zinazofanywa na viongozi wa juu wa Zanzibar na Jamhuri ya Watu wa China katika kuimarisha ushirikiano wa pande hizo mbili. Nikiripoti kutoka Abdalla Mzee hospitali mkoani Pemba, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.